Kwa kama chama chetu cha Umoja wa Maveterani Tanzania UMSOTA, bado tuna ushirikiano wa karibu sana na TFF na wizara yetu ya michezo na BMT, kwa sababu ni wachezaji mahiri sana wako pale katika umoja wetu. Kwa hiyo ushirikiano upo na kila kitu kinaanza taratibu, lakini tunajitahidi sana tupate mashirikiano mazuri na wenzetu wa TFF na vyama vyote vya mikoa, kwa sababu wanachama wetu wa UMSOTA wako Tanzania nzima pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo huwa tunafarijika sana wenzetu wa nje kutusaidia katika michango mbalimbali ya kusaidiana katika jamii. Unajua wachezaji wengi wa zamani bado tuna tatizo la kipato na tuko katika, unajua umri unavyozidi unapata changamoto nyingi za magonjwa. Kwa hiyo tunajitahidi kupata kila mwanachama wetu tumkatie bima ya afya. Na bado tunaanza taratibu, unajua bado sisi wenyewe tunajichangisha kwa gharama zetu na hatuna mfadhili. Sasa bado tunaendelea kupata wanachama taratibu taratibu. Tukipata wadhamini nadhani timu zitakuwa shiriki. Kwa hiyo tumelenga tupate na mikoa ya kanda ya ziwa bado ambao nao wametuma maombi tunataka. Tatizo kubwa bado kwanza inatakiwa kwanza elimu, nini maana ya veterani na nini maana ya umoja wao tunaofanya. Naona tatizo kubwa kipato. Unajua vipato vya wastaafu wengi bado sio vizuri. Ndio maana hata michango kidogo inasumbua, lakini bado tunajitahidi kuwapa semina elekezi wajue maana ya umoja huu na ushirikiano wa pamoja wa veterani.
Mwaka huu 2022 ilikuwa ni zamu ya mkoa wa Njombe, na katika mkoa wa Njombe tuna timu zaidi ya 4 za veterans, lakini kaamua kwa umoja wetu kwamba yafanyike makao makuu ya mkoa, kwa maana hiyo ni hapa mkoani Njombe.
Naona mwamuzi anatoa maagizo kidogo pale.